Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Asante. Asubuhi niliongea na mtu mmoja kwenye simu, akaniambia, mchungaji, kwa nini tunasikia sauti yako iko kama vile inageuka? Nikamwambia ni kweli, nimesongwa sana kwenye koo, maana sijisikii usalama. Kwa hiyo sauti yangu kwa siku ya leo inakera sana kulingana na hali ya homa. Kikohozi kinanisumbua sana, ila naamini tuna kipaza sauti, chombo kinachokutusaidia sisi kwa ajili ya sauti ifike kila mahali. Tutajifunza neno letu kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 19 na mstari wa 10. Sura ya 19 na mstari wetu wa 10. Lakini pia tutasoma Yohana kwa ile sura yake ya kwanza na mstari wa 14. Hapo ndipo patatoka kiini kwa somo letu la siku ya leo. Nimesoma Luka sura 19 na mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Soma Yohana 1.
Yohana 1 mstari wa 14 unasema hivi: naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amen.
Asante Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nimesimama mbele ya wajioni wapendwa, watu uliowanunua kwa damu yako mwenyewe, nikihitaji Mungu roho wa hekima, roho wa mafunuo atuatamie sote, ili tupate kukipokea kile Mungu unachokiandaa kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa sababu Mungu tumeyaweka mafundisho haya chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye aliye mwalimu mkuu. Tenda yote katika pendo lako kwa Yesu Kristo Bwana tunaomba. Amen. Somo letu tutaenda kuzungumzia kuhusu kusudi. Kusudi la Yesu kuja hapa duniani. Hilo ndilo somo letu. Kusudi la Yesu Kristo kuja hapa duniani. Kusudi. Hili neno kusudi ni jambo linalobeba maswali mengi. Hata katika maisha yako wewe unaweza ukajiweke kusudi gani Mungu kiniumba? Mungu aliniumba kwa kusudi gani? Ni lazima ubebe hiyo swali. Kwa kusudi gani leo niko hai? Kwa kusudi gani? Kusudi ni neno linalobeba maisha ya kila kitu unachokiona kipo. Ndio sababu wamesema maana ya neno kusudi ni lengo, sababu. Ukimpiga mtu kofi, inawezekana anaweza akakudai, kwa kusudi gani unanipiga hii kofi? Kwa sababu gani unanipiga hii kofi? Kwa lengo gani? Kwa lengo gani? Kwa hiyo kusudi ni jambo moja linalostahili kila mmoja alibebe katika maisha yake. Alibebe katika maisha yake. Ukilibeba katika maisha yako na kujua kwamba kusudi gani Mungu aliniumba mimi, kusudi gani mimi leo niko hai na wengine leo wanabadilishwa majina, utakuwa na nafasi nzuri ya kumpenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Utakuwa na nafasi nzuri.
Kwa sababu natembea na neno kusudi. Na sisi leo tunaenda na neno linalosema kusudi la Yesu kuja hapa duniani. Tunaposema kusudi la Yesu kuja hapa duniani, halijatupeleka mbali na kusema kusudi ya Mungu kufanyika mwili. Sababu Yesu Kristo ni Mungu aliyefunuliwa kwetu katika mwili. Bwana asifiwe sana. Nataka tufuatane na somo hili vizuri. Nifuate vizuri. Yesu Kristo ni Mungu aliyefanyika mwili. Wakati tulipokuwa tukimuona Yesu Kristo, yeye alikuwa akidhihirisha uungu wote. Uungu wote. Sasa kwa nini? Kuna kusudi gani Mungu avae mwili? Ni lazima tuone hilo kusudi. Napo tutaenda kuangalia kusudi zetu tano zilizomfanya Yesu aje hapa duniani, zilizomfanya Mungu avae mwili, mwili wa binadamu, tukamtemea mate, tukamtendea kila jambo. Kwa kusudi gani? Kwa kusudi gani? Tunazo kusudi tano tunazotaka kuzionyesha. Angalau zinaweza zikawe nyingi, lakini sisi tumeratibisha kusudi tano. Kusudi letu la kwanza, ili kusudi letu la kwanza linabeba mambo mawili. Linabeba mambo mawili. Tena ni kusudi za msingi. Kusudi za msingi. Kusudi la kwanza, Yesu Kristo kuvaa mwili ni kwa sababu aje atukomboe na kutuokoa. Bwana asifiwe sana. Tunagusa neno kukomboa. Kukomboa ni kununua tena. Kukomboa ina maana unaenda kuchukua kitu kilichokuwa cha kwako, lakini kilikuwa chini ya uwezo ya mtu mwingine. Mfano, naweza nikanunue nguo, napeleka kwa fundi cherehani. Fundi cherehani atanidai kitu, nipe kwa kukomboa hii nguo, utaleta hela, utaleta pesa kiasi fulani. Sasa hiyo nguo ni yako, lakini inakuwa chini ya mamlaka ya mtu mwingine. Kwa hiyo kama sisi tumesema Yesu alikuja kutukomboa, ina maana alitutoa chini ya mamlaka ya shetani. Sasa alitukomboa kwa nini? Alitukomboa kwa damu. Ndugu Baruti, utahudumia pamoja na mimi siku ya leo. Alitukomboa kwa damu yake. Na hiyo damu hiyo ndio damu inayosemekana ilikununua wewe na mimi. Soma wako nani wa Efeso. Somee wa Efeso ile sura yake ya kwanza na mstari wa 7.
Waefeso 1 mstari wa 7 unasema hivi: katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yake huyo Yesu tumekombolewa kwa damu yake, na kwa kupitia hiyo damu yake tumeenda kupokea msamaha wa dhambi. Kusudi la Yesu kuja hapa duniani ni kwa sababu aje atukomboe. Na ametukomboa kwa nini? Kwa damu. Damu ya Yesu Kristo wakati ilipokuwa ikitiririka ilikuwa na makusudi ya kutukomboa sisi wanadamu.
Ilikuwa na kusudi la kutukomboa. Ametukomboa wapi? Ametukomboa kutoka katika utumwa wa Ibilisi, Shetani. Sasa tuangalie jambo la pili. Amekuja kutukomboa na kutuokoa. Na kutuokoa. Kwa sababu gani kunatumiwa neno kuokoa? Ni kwa sababu kwa shetani kuna hapizo ya kifo. Kuna hapizo ya kifo. Kuna hukumu ya milele. Sasa kwa sababu Yesu kusudi lake ya yeye kuja, amekuja atutoe huko. Atutoe huko kwenye huo ufalme utakaotuingiza wanadamu kwenye mateso ya milele. Mpendwa Baruti, soma Kolosai ile sura ya kwanza na mstari wa 13, unaweza kufika hata 14.
Tusome Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 14. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Ametuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake Yesu Kristo. Na katika huo ufalme aliotutoa ni ufalme unaosubiriwa kuhukumiwa na Mungu. Watahukumiwa. Na ndio sababu wapendwa, katika neno la Mungu tutaweza kulipata mafanikio kwa neno la Mungu ikiwa kama neno hilo tumelipokea kwa imani. Sababu imani ni kuwa na uhakika. Ni kuwa na uhakika wa ile mambo yanayotarajiwa. Tujue kwamba shetani atahukumiwa na hukumu yake itakuwa hukumu ya milele. Kwa wale wengine wote wanaomfuata shetani watahukumiwa pamoja naye. Biblia iko wazi sana. Kisoma kitabu cha Ufunuo imetupa mwanga mzuri sana ukisoma ile sura yake ya 20 na mstari wa 10 hadi 15. Jinsi shetani atakavyohukumiwa. Na kwa sababu hiyo ndiyo kusudi la Yesu kuja. Mungu akavaa mwili ili aje atukomboe. Hangetukomboa akiwa Mungu roho. Haingewezekana. Ni lazima avae mwili ili kwenye mwili kutoke damu. Kwa hiyo ni lazima tuone upendo wa Mungu jinsi ulivyo kwetu. Mungu kuacha uungu wake kwa ajili yako, kwa ajili yangu mimi, ili aje atoe damu yake kwa kutukomboa sisi, kututoa katika milki ya giza na kutuingiza katika milki ya nuru ya mwana wa pendo lake. Bwana asifiwe sana. Jambo letu la pili, tunasema tunazo kusudi tano. Kusudi lake la pili. Kusudi la pili ni kuvunja kazi. Kuvunja kazi za shetani. Kuvunja kazi za shetani. Pendo Baruti, tusomee Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wake wa 8. Sura ya 3 na mstari wa 8.
Sura ya 3 mstari wa 8 inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Hili jambo limetokea baada ya wewe kuokoka. Baada ya wewe kuokoka. Baada ya wewe kuokoka, kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kazi anayoifanya sasa ni kuanza kushughulikia dhambi zako zinazopatikana ndani ya maisha yako. Wapendwa, shetani na yeye amegawa vipaji. Amegawa vipaji vya dhambi ndani ya watu.
Kuna watu wengine unapomsikia huyu ni mwizi, lakini na wewe una cha kwako, una dhambi yako inayokuzingira. Sasa baada ya wewe kuokoka, Yesu anaanza kuvunja kazi za shetani anazowekeza ndani ya maisha yako. Shetani ana vipaji alivyowekeza ndani ya maisha yako. Kuna wamoja wamewekwa kuwa wazinzi kweli, lakini baada ya wewe kuokoka anaanza kushughulikia kuharibu huo uzinzi wote unaokusumbua. Wengine ni wachonganishi. Mimi niliona siku moja tulipokuwa kwenye maombi, mama mmoja akasimama, ilikuwa na maombi ya mkesha siku 3, akasema mimi nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana nilikuwa na pepo ya kuchonganisha, ya kupanda mbegu ya fitina kati ya ndugu na ndugu. Hasa ikawa siku moja, alikuwa kipindi cha kushuhudia tuku maombi. Hasa ikawa siku moja mume wangu akaniambia, ewa, mimi naona nachoka, maana kila leo tatizo linapojitokeza mke wa fulani, kila leo tatizo linapojitokeza mke wa fulani, ewa, nafika mwisho. Nikisikia tena, bora nitabaki kama nilivyo na wewe uende na uzima wako kama vile ulivyo. Sasa ikawa siku moja, na mimi nilikuwa nampenda mme wangu. Ni huyo mama alikuwa akishuhudia. Nilikuwa nampenda mme wangu. Hilo jambo likawa sasa, na mimi nisipochonganisha haitawezekana. Maana naona kama vile ni kipepo kimoya kilikuwa ndani ya maisha yangu. Akaona wainjilisti wakaja. Hao wainjilisti walisema neno moja, njoni wote mnaosumbukiwa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nikaona na mimi nina kimzigo cha nini? Cha dhambi. Nitaenda. Nikafika pale, nikampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini tena nikanongoneza na wale wainjilisti, nasema naomba tena muniombee, sababu nina dhambi moja nisipoifanya hapana sina amani. Wakaniombea tena kwa hiyo pepo. Mama huyo alisema mpaka sasa mimi nimekuwa mshauri mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Ina maana kazi ya Yesu Kristo anaanza kushughulikia dhambi zote zinazopandwa ndani ya maisha yako. Tito akasema neno moja, Tito. Paulo akamwambia Tito kwenye ile sura ya 2 na mstari wake wa 11 hadi 12. Akasema hivi, neema ya Mungu imefunuliwa kwetu, naye imetukataza na kila namna ya nini? Ya ubaya. Neema ya Mungu imefunuliwa kwetu, na hiyo neema imetukataza na kila namna ya ubaya. Lakini huwa nikisikia watu wengine tutafika mbinguni, neema no, tufanye hapana. Neema ya Mungu ndiyo inayotukataza sisi tusitende mabaya.
Amen.
Kwa hiyo kusudi la Yesu Kristo baada ya yeye kukuokoa, anaanza kushughulikia dhambi zako, kuanza kuongoa mizizi yote ya dhambi inayopatikana ndani ya maisha yako. Na ikiwa kama roho yako mwenyewe haijakushuhudia, jua kwamba anza kustaki hizo dhambi mbele macho ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sababu Mungu ana mpango mzuri kwa maisha yetu. Ana mpango mzuri, ana kusudi mzuri sana kwa maisha yetu. Kwa maisha yetu. Tumesema kusudi la pili ni kuja kuvunja dhambi. Baada ya wewe kuokoka, anaanza kushughulikia dhambi zako zote. Usivunje. Kama ulikuwa mwongo, uondokane na uongo. Kila aina ya dhambi. Yesu Kristo alifia wapi? Msalabani. Yesu Kristo alifia msalabani. Paulo akajishuhudia akasema ya kwamba mimi baada ya kumpokea Yesu Kristo nimekuwa kiumbe kipya, Ya kale yamefanyaje? Yamepita. Jiwekee bango jipya katika maisha yako. Tumeenda na kusudi letu la tatu. Tunaenda na kusudi letu la tatu. Kusudi la Yesu Kristo kuja hapa duniani ni kuja kutupa uzima. Amekuja ili atupe uzima. Nilisikia mtu mmoja akihubiri, na hili swali niliwauliza, na wazo wale wanaweza wakawa mashahidi. Wakasema kwamba baada ya mtu kufa kuna ombi zingine zinazofanyika ili yule mtu aende kuokolewa huko. Hiyo ni injili potofu. Uzima wa milele, uzima tunautayarisha tangu tungali hai. Hakuna uzima mwingine baada ya kifo. Hakuna. Tusidanganywe na elimu zingine zinazozaliwa ulimwenguni. Hakuna. Maandiko matakatifu yametushuhudia ya kwamba maandalizi ya uzima wako wa milele ni leo, sio kesho, ni leo. Ni leo. Tusome agizo la Mungu alilo Yesu alilosema, nimekuja napewa agizo. Some Yohana, tuone agizo kama ni agizo gani. Tusome Yohana sura ya 12 na mstari wa 50. Tusikie Yesu jinsi alivyosema.
Yohana 12 mstari wa 50 unasema hivi: nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Amen.
Amen. Yesu Kristo amesema ya kwamba nimekuja hapa napewa agizo, na hilo agizo ninaloleta ni uzima wa milele kwa kila aminie, kwa kila aminie. Hata kama ametembea ulimwenguni, yeye anatembea katika uzima. Yohana ile sura ya 11 mstari wa 25, Yesu amesema mjapokufa, mjapokufa. Na hili ndilo jambo linalofariji watu wengine. Mimi Mkristo nimekufa, wapagani na wao wamekufa, lakini tuna mategemeo tofauti.
Amen.
Mimi nimekufa kwa sababu nimekufa ndani ya Yesu Kristo, nimeenda katika uzima wa milele, uzima wenye kujaa furaha, wa kushangilia, wa vigelegele. Lakini kuna wengine watakaoingia uzima wa kusaga meno, kulia usiku na mchana, wakiwa katika jalala ya moto, jehanamu. Kwa hiyo wapendwa, ni lazima tujue kwamba kusudi la Yesu kuja ni kuja kutupa uzima wa milele wa kila amwaminie. Anatembea katika huo uzima. Na ndio sababu Yesu amesema ya kwamba kuna watu wengine hata kama wanatembea wanafanya mambo mengine, lakini kwenye mtazamo wa Mungu amewaona ni wafu. Amewaona ni wafu. Ufunuo wa Yohana amesema heri wafu wafao tangu sasa, maana kinachobakilia ni nini? Ni matendo yao ndio itakayowafuata. Heri wafu wafao katika Kristo tangu sasa, tangu wakati huu na mpaka sasa ni waheri. Kwa hiyo Yesu Kristo kuja kwake hapa duniani ni kuja kutupa uzima wa milele kwa kila amwaminie, kwa kila amwaminie. Somo litusogeze kwenye upendo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hilo ni kusudi letu la tatu. Kusudi la tatu, atupe uzima wa milele. Nyumbani utaenda soma Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura yake ya 5 na mstari wa 11 hadi 12. Itakusaidia Ukiwa kama una zoezi la kusoma maandiko matakatifu. Kusudi letu la nne. Kusudi letu la nne, amekuja kutufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Kwa Yohana alishangaa sana na neno hili. Yohana alishangaa sana na neno hili. Mpendwa, ulisome kwanza ile andiko. Yohana, ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Tusikie neno Yohana alivyosema.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Amen.
Bwana asifiwe. Nataka nirudilie sehemu moja. Ameanza hivi. Ni pendo la namna gani hili? Ni neno kama vile lenye kumshangaza. Ni pendo la namna gani sisi, mimi kuitwa kuwa mwana wa Mungu? Ni kama vile nakumbuka neno moja, ni kama vile Yusufu. Yusufu kutoka gerezani kwenda kukaa wapi? Ikulu. Ametolewa gerezani kwenda kuonekana Ikulu. Ndio hili ameshangaa Yohana. Hili ni pendo la namna gani? Mimi mtu mwenye alitolewa katika uchafu niende kuitwa kuwa mwana. Hili neno mwana ni neno kubwa sana. Mwana ni mrithi. Mimi nionekane nimekuwa mrithi wa vitu vya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wewe, mimi mtenda dhambi niende kuitwa kuwa mwana mrithi wa vitu vya Mungu. Hili ni pendo la namna gani alilotupenda Mungu? Wapendwa, kusudi la Yesu kuja, amekuja kutufanya kuwa familia ya ufalme wa Mungu. Na hili familia hili halina ubaguzi wala halina la ukoo fulani. Ni la popote. Popote. Ndani ya hili familia hamuna ukabila. Halimo. Paulo akasema katika kitabu cha Waefeso, Kristo alikuja kuvunja kibambazi kilichotutenganisha. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kuweka familia ya ufalme wa Mungu hapa duniani inayowakilisha ufalme wake. Bwana asifiwe sana. Tuliombea baba mmoja hapa. Tuliombea baba. Kwa sababu gani tunamwombea? Tunamuombea sababu tuna mamlaka, tunawakilisha mamlaka ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Sisi ndio wana wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Maana sisi ndio wana warisi wa vitu vya Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo kuja kwake, kusudi lake yeye, ameacha kanisa hapa duniani kama vile wawakilishi wa ufalme wa mbinguni. Na hili kanisa halina ubaguzi. Halipo. Ni ufalme wa popote. Halina rangi fulani, wala huyu ni mtu wa Asia, huyu ni Mwafrika, huyu ni mtu wa Europa. Hakuna. Mradi umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, basi unakuwa ndani ya huo ufalme, unakuwa mwana wa huo ufalme. Ndio sababu kila mahali uendapo ujue kwamba mimi niko mwana wa ufalme na nitakuta wana wengine wa ufalme kila mahali niendapo. Ni familia jipya ya Mungu inayopatikana hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni lazima tuelewe, sisi ni wana wa ufalme.
Na tumeingizwa katika huo watu wa ufalme. Ni pendo kubwa la Mungu, pendo kubwa. Ni lazima uchunguze maisha yako vizuri, uyaangalie kwa kina. Sawa Yohana alivyoona ni pendo la namna gani hili, likamshangaza. Mimi mtu wa chini sana kuhesabiwa ikuluni, hesabiwa ikuluni. Haijalishi, haijalishi, ni kila mwamini. Tunaenda na pointi yetu ya mwisho, kusudi letu la mwisho au la tano. Kusudi la Yesu kuja hapa duniani, amekuja kutufungulia mlango wa mbinguni. Kusudi la Yesu kuja hapa duniani, amekuja kutufungulia mlango wa mbinguni. Mlango wa mbinguni uko wazi kwa kila mwamini. Ndio sababu tumesema mafanikio ya neno la Mungu ni lazima ulipokee kwa imani. Usilipokee kwa akili yako, ulipokee kwa imani. Ukipokea neno la Mungu kwa imani, utakuwa na uhakika. Bwana asifiwe sana. Kwa mambo yatarajiwayo, kwa mambo yanayokuja. Yesu amekuja kutufungulia mlango wa mbinguni. Pendwa Baruti, soma Waebrania ile sura yake ya 10 na mstari wa 19 hadi 22.
Tunasoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 hadi 22. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Amen.
Amen. Njia ile aliyotufanyia, aliyetufungulia siku ya leo, mpendwa, Kristo alitufungulia njia ya mbingu kabisa kwa kila muamini. Njia iko wazi. Una uwezo wa kuomba Mwenyezi Mungu wewe kama vile ulivyo, na maombi yako yatasikika mbele za Mungu bila hata kupitia kuhani fulani, bila kupitia. Ndio sababu Petro wa kwanza ile sura yake ya usome pale mpendwa, ili tusikilize vizuri. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9. Tumalizie na andiko hilo.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 unasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Teule, Okay. Bwana asifiwe sana. Wewe umekuwa kuhani na ukuhani wako uliteuliwa. Uteuzi ni kuchaguliwa kati ya watu wengine. Mungu kuna mamilioni na mabilioni ya watu, lakini wewe Mungu amekuita uje. Anaangalia mama mwingine kuja, baba mwingine kuja. Sasa nyinyi wote mnaitwa katika ukuhani wa kiufalme, watu wanaotembea na mamlaka ya nani? Ya Mungu, ili mpate kutangaza fadhili zake Mungu. Bwana asifiwe sana. Mradi ni kujitambua, sababu unaweza kuwa na kitu cha thamani. Naweza siku nyingine nikikiongea, unaweza ukawa na kitu cha thamani na wewe mwenyewe kama haukijui, utakuwa na maisha yako ya umaskini na kumbe una kitu cha thamani. Nilitoa mzee mmoja aliyeokota oro, akaokota oro akaiweka seribuni, na huku yeye analala juu Ya majani. Lakini mtu mwerevu alipofika akaangalia, mzee hii ni nini? Anasema hebu ibwe nato chilemu vya nako mane malango. Naweza nikakibebe niende kukitia nyumbani mwangu. Ni yangu nasi. Shetani ametambua vizuri. Ameelewa vizuri kitu tulicho nacho. Hata mapepo wanaelewa. Lakini sisi wenyewe tusipojitambua tutakosa kujua kwamba kama sisi tuko watu walio na mamlaka ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo kuja, amekuja kutufungulia mlango wa mbinguni. Pazia imewekwa wazi ya wewe kuwakilisha hata maombi yako mbele ya kiti cha enzi. Kwa hiyo wapendwa, somo letu la siku ya leo lilikuwa neno kusudi. Na hiyo kusudi tuliweka mkazo kuhusu kusudi la Yesu kuja hapa duniani. Na katika hizo kusudi tumeona vipengele vyetu vitano, aidha sita. Aidha sita. Kipengele cha msingi sana, amekuja kutukomboa na kutuokoa ili tusiingie katika gereza au katika hukumu inayowekewa shetani na wale vibaraka vyake. Wapo kabisa. Wapo. Hili ni kwa yule anayeamini kumwamini Yesu Kristo. Amekuja kukuokoa ili utoke katika hiyo gereza jehanamu. Lakini pamoja na hiyo anashughulika na dhambi zako, kuvunja kazi zote za ibilisi zinazopatikana ndani ya maisha yako, kazi zote za ibilisi. Na wewe mwenyewe ni shahidi. Paulo kwa Warumi amesema ya kwamba kuna vitu viwili vinavyoshuhudia maisha ya mtu, ni roho yako na Mungu. Hakuna siri kwa roho yako na hakuna siri kwa Mungu. Ukienda kusoma Warumi sura ya 16 na mstari wa 16, anasema wazi kabisa, ikiwa kama kazi za shetani hazitashughulishwa ndani ya maisha yako, hazitavunjwa, wewe mwenyewe umezijua. Lakini kusudi la Mungu baada ya wewe kuokoka, anaanza kushughulikia. Roho Mtakatifu yuko hapo, amekufundisha hiki hakistahili. Mtu anayeitwa Mkristo, mtu anayeokoka hastahili kuwa katika hayo maisha. Hata katika maisha ya mivalio yote ametufundisha Roho Mtakatifu. Kusudi la tatu, amekuja kutupa uzima wa milele kwa kila amini. Kwa kila amini. Yesu Kristo akasema ya kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliye mtuma.
Amen.
Wakujue tu, umjue Yesu na Mungu ni nani, basi uzima wa milele uko tayari. Uko tayari kwako. Lakini pamoja na hiyo amekuja kutufanya sisi kuwa familia ya ufalme wa Mungu, wanaowakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Wanaowakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Matendo ya Mitume ile sura ya 22 mstari 28 amesema sisi tumenunuliwa kwa damu yake Mungu mwenyewe. Kanisa hili limenunuliwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Lakini tuko hapa duniani. Ombi la Yesu akasema ya kwamba Baba, hawa wako duniani lakini walinde, sababu wao sio wa huo ufalme. Sio wa huo ufalme. Ujue kwamba mimi niko hapa duniani lakini niko mwana wa ufalme wa Mungu. Na kusudi letu la mwisho au la tano, amekuja kutufungulia njia ya mbinguni. Amekuja kutupatanisha na Mungu Baba. Hiyo ndio kusudi tano tunazoonyesha kwa Yesu Kristo kuja hapa duniani, aliye Mungu aliyefanyika mwili, akakaa kwetu, tukaona utukufu wake kama vile utukufu wa mwana pekee utokao kwa Mungu. Asante sana kwa neno hili Mungu aliyotusaidia kwa siku ya leo. Tuanze kujua hata wakati tutakapoingia kwenye Noel, Kishangilia Noel, tujue kwamba ni kuja kwa Yesu Kristo hapa duniani, na amekuja kwa makusudi mazima ili atuokoe sisi. Mungu abariki neno kupitia jina la Yesu. Amen.
Abechanjiwe. Abechanjiwe.